Nguvu ya urejesho.
Ndiyo. Yes.
Nguvu ya urejesho.
Ndiyo. Yes.
Kwa nini kunatakiwa kufanyike urejesho?
Ndiyo.
Mtu anayerejeshewa ni mtu ambaye alikuwa navyo, alafu vile alivyo navyo vikaibiwa au vikaharibika au vikapokonywa, sasa hivi vinarejeshwa.
Hey. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Oh my Lord. Ndiyo. Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu alimuumbia baraka.
Ndiyo. Ehe.
Nani ananisikia sema amina?
Amen.
Alimuumbia nini? Baraka.
Baraka.
Na baraka Mungu alizoziumba zilikuwa ni baraka tano.
Yes. Ndiyo. Hey.
Baraka ya kwanza ni baraka ya kuzaa, kuanzisha vitu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Baraka ya pili ni ya kuongezeka.
Hey. Kabisa kabisa.
Kila ulichokianzisha kiongezeke, kila ulichokizaa kikuzalie na kingine.
Ndiyo. Kabisa. Hey, hey.
Piga makofi kama unanisikiliza kwa makini.
Kizae. Yes.
Baraka ya tatu ni ya kutawala.
Ndiyo.
Sema amina.
Hey. Amina.
Ukishindwa kutawala biashara yako, chuma ulete ataingia ivuruge.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Ukishindwa kutawala miradi yako, utalima lakini hautavuna, watavuna wengine.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Utafuga mifugo itakufa.
Hey.
Yesu akusaidie upate kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Amina sana.
Sema tena amina.
Amen.
Nisaidie kuniwekea maiki yangu vizuri ipate kunipa nguvu ya kwenda mbele.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Nguvu ya nne nimesema ya kwanza ni kuzaa, ya pili ni kuongezeka, ya tatu ni kutawala, ya nne ni kumiliki.
Ndiyo. Yes. Kabisa. Yes.
Sema tena amina.
Kabisa kabisa. Amina.
Ya tano ni kuitisha.
Yes.
Nyumba za watu wengi hazina utisho, ndio maana wachawi wanaingia.
Kabisa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu.
Nataka sauti hadi kule nyuma, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yeyote yule anayevizia maisha yangu, sema kuanzia sasa namtawanya kwa jina la Yesu.
Yeyote yule aliyevizia maisha yangu, kuanzia sasa namtawanya kwa jina la Yesu.
Sema Yesu, anayechezea maisha yangu, sema leo namtawanya kwa jina la Yesu.
Yesu anayechezea maisha yangu, leo namtawanya kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes. Yes.
Hizi vitu ndio zinazoibiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mchawi anakuja kuiba kwako baraka.
Ndiyo.
Mchawi anakuja kuiba kwako neema.
Kabisa.
Unashika pesa haikusaidii.
Oh my Lord.
Mchawi anaiba afya.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina kubwa.
Amina sana.
Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 6 mstari wa 3.
Wafalme wa Pili 6 mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Hakuna watu hapa eh?
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Ndio. Uwe radhi. Ipandishe kwanza hiyo mic iongee vizuri, alafu ndo usome. Soma, anza upya sasa.
Wafalme wa Pili 6 mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, mmoja wao akasema,
Ndio. Mmoja wao akasema, uwe radhi
uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda.
Ndio.
Mstari wa 4 unasema, basi akaenda pamoja nao.
Ndio.
Nao walipofika Yordani, wakakata miti.
Ndio. Wakakata miti.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata bolti ya chuma, bolti.
Mmojawapo Anza tena upya huo mstari uliokuwa unasoma.
Mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata bolti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Kikaanguka majini.
Akalia, akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile.
Akalia, akasema, ole wangu, Bwana wangu, Hiki chuma nilikiazima.
Yes.
Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Amen.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Ndio.
Inawezekana ni wewe umekopa mkopo.
Ndio.
Ili uzalishe ukuletee faida.
Hey.
Ghafla ule mkopo umeyeyuka, hujui umeyeyukaje.
Yes.
Unaanza kusema ole wangu, hii fedha nilikopa.
Nilikopa.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Neema ya Mungu ikipunguka juu yako, chochote unachofanya kinaharibika.
Ndio. Kabisa.
Huyu jamaa ameazima shoka, akakatie miti, lakini kwenye kukata, chuma cha shoka kinaangukia kwenye maji.
Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Anaenda kusema nini?
Hapo.
Inawezekana ni wewe, kodi ya nyumba hauna na hujui utalipa nini.
Ndio. Kabisa.
Yesu akukumbuke leo kwa jina la Yesu.
Pokea.
Ninaongea na mtu mmoja, Yesu akukumbuke leo.
Pokea.
Kuna mtu mmoja hapa, biashara yake inakaribia kufa, kila siku hairudishi mitaji.
Ndio. Hey. Kabisa.
Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Pokea.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina. Yes.
Jamaa analia anasema, ole wangu, hiki chuma nilikiazima, sio cha kwangu.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Nimeazima hiki chuma.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Angalia maisha yako yamepoteza vingapi.
Kabisa kabisa.
Angalia mikono yako imepoteza vingapi.
Vingi sana.
Angalia katika akili yako umeanzisha mangapi yamepotea.
Ndio.
Leo yanakurejea kwa jina la Yesu. Ninatamka kama nabii, yeyote aliyekuibia nyota na za kwake zikurejee wewe kwa jina la Yesu. Yupo mtu hapa apige makofi ya juu kabisa.
Amina.
Yule aliyetamka mabaya, mabaya saba akampate kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kuna watu wameibiwa nyota, wameibiwa nyota, wanafanya biashara na haziendi.
Ndio. Ndio. Hey.
Leo zinaenda kwa jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, chochote kile nilichoibiwa kuanzia sasa kinanirejea.
Bwana Yesu, chochote kile nilichoibiwa kuanzia sasa kinanirejea.
Sema Bwana Yesu, yeyote yule
Bwana Yesu,
Yeyote yule aliyeondoka nyota zangu kuanzia sasa ninazivuta.
aliyeondoka na nyota zangu kuanzia sasa ninazivuta. Paza sauti, sema njoo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen. Amen.
Angalia biashara unafanya na haiendi. Angalia ndoa unayo lakini amani haina. Sema tena amina kubwa.
Amen.
Angalia maisha yako yanavyoenda.
Ndio.
Leo ukiamka unasema afadhali ya jana. Jana niliuza kidogo, leo sijauza.
Yes.
Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna mama amezaa watoto, anategemea watasoma wamletee heshima.
Ndio. Hey.
Sasa hivi wanakuwa wa mwisho.
Yes.
Anaanza kuhangaika.
Oh my Lord.
Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Iangalie mikono yako, sema wewe mikono yangu.
We mikono yangu.
Sema wewe mikono yangu.
We mikono yangu.
Ninakutabiria kuanzia sasa.
Ninakutabiria Kuanzia sasa.
Wewe mikono, funguka, Unizalishie baraka.
Wewe mikono. Funguka. Unizalishie baraka.
Sema wewe mikono, ninakuamuru, funguka, Unizalishie baraka kwa jina la Yesu.
Wewe mikono. Ninakuamuru. Funguka. Unizalishie baraka. Jina la Yesu.
Inua mikono yako, piga makofi mazuri.
Amen. Amen.
Watu wengi wanaangalia mambo yao yanaharibika.
Yes.
Mambo yao yanaharibika, wanaanza kulia.
Ndio. Oh yes.
Sema tena amina.
Amen.
Nataka nikupe ushauri.
Ndio.
Kabla hujaanza kulia, jifunze kila ukiamka kuyaombea maisha yako.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mguse jirani, mwambie sikia hiyo hapo.
Sikia hiyo hapo.
Unapoamka, yaombee sana maisha yako.
Ndio. Yes.
Wanaotamani kuona ukilia ni wengi kuliko wanaotamani waone ukifurahi.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Wanaotamani kuona ukiteseka ni wengi kuliko wanatamani kuona ukiendelea.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wanaotamani kuona ukianguka ni wengi sana.
Ndio. Oh my Lord.
Kuna watu wamekaa kwenye genge, wanasema tutaona mwisho wake.
Ndio. Kabisa.
Tutaona mwisho wake.
Kabisa.
Wanatamani wasikie umeachika, biashara imekufa, mambo yameharibika, lakini leo Yesu anakuimarisha kwa jina la Yesu.
Kabisa. Oh. Ndio. Napokea.
Ile aibu waliokuandalia Yesu aigeuze awapelekee wao kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nasema ile aibu yako ikawapate wao mara saba.
Ndio. Amina.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amina, amina, amina.
Ole wangu, chuma cha shoka nilikiazima.
Yes. Ndio.
Nili nini?
Nilikiazima.
Nili nini?
Nilikiazima.
Nili nini?
Nilikiazima.
Ni mangapi umetegemea alafu yameharibika?
Ni mengi sana.
Mwangalie jirani, muulize umetegemea mangapi
Yes. Umetegemea mangapi?
alafu yameharibika.
Alafu yameharibika.
Yes. Ongeza makofi mengine tena kwa Bwana. Yes.
Jiangalie tu.
Ndio.
Umetegemea mangapi? Umeanzisha mangapi na yameharibika?
Ni mengi sana.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Yesu akukumbuke leo.
Napokea.
Kupitia maji nitakayotoa hapa.
Ndio.
Kuna watu wakioga yale maji, mikosi inadondoka Anapotoka mlango wa bafuni, yeye ni mpya kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Amina.
Kuna watu wanachukiwa na mabosi.
Hey!
Kuanzia kesho bosi akakupende kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna watu wamegombanishwa na pesa.
Ndio.
Kila pesa anayoshika inapukutika.
Hey!
Yesu akuwezeshe kufanikiwa.
Pokea.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina sana.
Isaya 43 mstari wa 5 na wa 6.
Yes.
Yesu akusaidie sana.
Amina sana.
Mungu asipoatamia maisha yako, anayekwambia utafanikiwa na kudanganya.
Ndio. Kabisa.
Nisikilize kwa makini, sema amina kubwa.
Amen. Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Nataka nisikie amina washindi. Sema amina kubwa.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, Bwana asipoujenga mji, anayejenga anafanya kazi bure.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure.
Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Inamaanisha nini?
Ndiyo.
Kuna baraka huwezi kuzifikia kama Mungu hajakuwa karibu ya maisha yako.
Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Kuna kiwango cha uchumi hauwezi kufika kama Mungu hajahatamia maisha yako.
Hey. Oh my Lord.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Pale akili za wanadamu zinapoishia, unamhitaji Mungu aanzie pale.
Ndiyo. Yes.
Akuinue zaidi.
Kabisa kabisa kabisa.
Pale ambapo ufahamu wako umeishia, unamhitaji Mungu akuinue kuanzia pale.
Ndiyo. Kabisa.
Uende ukafanikiwe.
Oh my Lord.
Wengi wametegemea wanadamu, wameishia kulia.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Wengi wametegemea ndugu, wameishia kulia.
kabisa. Ndiyo. Oh my Lord.
Utakuwa umefanya kosa kubwa sana.
Yes.
Badala ya kuomba, unakimbilia watu wa kufariji.
Ndiyo. Oh my Lord.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Kuna mtu ndoa ikipita kidogo, mashosti wake wote wanajua.
Hey. Kama wote.
Huku mwenzako hali ndoa ya moto. Mwanamke mpumbavu.
Yes.
Anavunja ndoa yake kwa mikono yake
yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Wakati shosti yako unamwambia mimi mme wangu analala na jinzi, Na yeye na shosti yake atamwambia, Bwana usione hivyo.
Ndio. Hey.
Kwa Sala Muhammad, Baba Sala analala na jinzi.
Hapo hapo hapo. Wamama oye. Sikia hiyo.
Wakati unaenda kumwambia Mwenzako mume wangu hali nyumbani, na yeye ana shosti yake anamwambia, ila usiseme.
Ndio. Hapo.
Nimekuamini wewe tu usiseme. Mwenzako kwa mama Kalemba, Baba Kalemba hali nyumbani.
Hey. Hapo. Hapo.
Kamsusia kila kitu.
Hey.
Ila shosti
Shona. Wamama oye. Ongeza na vigelegele vikubwa sana, sema sio mimi. Hey, yes.
Usiponisikiliza unaweza ukaangamia.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna watu wamejikuta kwenye maumivu makubwa.
Ndio.
Ni kwa sababu alimwamini jirani akampa siri yake kubwa.
Hey. Kabisa.
Na yule jirani ameenda ameisambaza.
Yes.
Alafu anashangaa kila siku mambo yake yanatapakaa mtaani.
Ndio. Oh my Lord.
Anajiuliza nani anayesambaza?
Nani huyu?
Binadamu haaminiki.
Kabisa.
Binadamu ana pande mbili.
Kabisa.
Binadamu ni uzao wa Mungu, lakini uzao wa kichawi ni shetani.
Kabisa.
Akikugeukia yule uzao wa Mungu akavaa ushetani, utajuta kumfahamu.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Adui wa mtu ni wa jirani yake.
Kabisa.
Wengi wamesababishwa shida na majirani zao.
Ndio. Hapo hapo ongeza makofi kama unaelewa kabisa. Yes.
Yaombee sana maisha yako kuliko vitu vingine.
Oh yes.
Wanaotamani uanguke ni wengi Wanaotamani kuona ukilia ni wengi.
kabisa. Ni wengi sana.
Wanaotamani ufeli waseme tulisema.
Hey!
Ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Wengine hata wakusema.
Ndio.
Ila wanasubiri akukute Waseme tulisema.
Hey! Kabisa.
Kiko wapi sasa?
Hapo.
Lakini unayesali hapa Hayatakukuta kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Kuna watu wanasubiri uangamie, wataangamia wao.
Hey!
Kuna mtu anasubiri ufe, atakufa yeye kwa jina la Yesu.
Hey! Yeye.
Piga makofi ya juu kabisa.
Amen.
Yesu akubariki na sadaka yako.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Nani ananisikia sema amina?
Amina kubwa. Yes.
Jifunze sana kuyaombea maisha yako.
Yes.
Yesu atakubariki.
Amina.
Hakuna mtu anatamani mwenzake afanikiwe.
Yes.
Niliwahi kusema hapa.
Ndio.
Anayekuombea mazuri ufanikiwe ni mwizi peke yake.
Ndio. Yes.
Mwizi anatamani ufanikiwe ili kesho aje aibe.
Ndio. Amen.
Yaani anakuombea upate ili usiku avunje geti aje aibe.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Umewasha taa kweli mwanga wote huwa ukutoshi? Binti yangu wewe. Safi kabisa. Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Laiti siku moja Mungu angekufungulia moyo umuone huyo jirani yako anakuwazia nini.
Ndio.
Ungekimbia.
Amen.
Nitakupa history.
Ndio.
Aliyemuuza Yesu ni mjomba wake ukienda kibibilia.
Kabisa kabisa.
Ni ndugu.
Sema amina.
Amina.
Ni ndugu.
Yes.
Waliomkataa Yesu wakati anaanza kuhubiri ni familia yake.
Ndiyo. Kabisa.
Ndio maana Yesu alisema nabii akubariki nyumbani kwao.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu, ndio maana ukisoma Biblia kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, hakuna muujiza Yesu aliufanya kwao Nazareti.
Ndio.
Haupo.
Kabisa.
Kwa nini? Walimkataa.
Yes.
Walimnini?
Walimkataa.
Walimkataa.
Yes.
Aliyemuuza Yesu ni mjomba wake.
Ndio.
Aliyeiba baraka za kaka yake Esau ni mdogo wake Yakobo.
Ndio. Yes.
Aliyemuua Habili ni kaka yake Kaini.
Ndio. Yes.
Ona huo mlolongo.
Yes.
Mkubwa anamuua mdogo wake.
Hapo.
Waliomuuza Yusufu.
Ndio.
Hiki kipindi cha Pasaka tunakiongea leo Pasaka. Ukichambua Pasaka imeanzia wapi?
Yes.
Pasaka imeanzia kwa Yusufu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Yusufu ndugu zake walimuuza kwa roho mbaya.
Ndio.
Kisa ana ndoto nzuri.
Kabisa.
Wakamuuza.
Yes.
Walipomuuza walikuja kutubia ule ubaya waliofanya.
Kabisa.
Ndio pale ninapoambiaga watu, usitende ubaya kwa mtu hata kama hakuoni.
Yes. Kabisa.
Utakuja kuulipa.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndugu zake Yusufu walimuuza Yusufu utumwani.
Ndio.
Alipoenda kule Mungu alimbariki Yusufu, akaibariki na ile nchi ya Misri.
Yes.
Mungu anaibariki Misri kupitia Yusufu.
Oh my Lord.
Nani ananisikia sema amina?
Amen.
Baada ya miaka 7 njaa ikatawala.
Ndio. Yes.
Wale wale waliomuuza Yusufu wakakimbilia kule kwenye neema.
Wale wale Kabisa.
Alafu wanaenda mlangoni wanamkuta yule yule waliyemuuza.
Hey. Yule yule. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Kuna watu wanakuchukia leo.
Ndio.
Kuna siku watautafuta msaada wako.
Kabisa.
Kuna watu wanakutengenezea mabaya leo.
Kabisa.
Watajiuliza Yesu amekuvushaje hapa? Watakupigia magoti kesho.
Kabisa.
Nasema hivi, kuna watu wanakukataa leo.
Ndio. Hey.
Kuna siku watalazimika wakutafute kwa torch.
Ndio. Kabisa.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Wapi huyu?
Bwana atafanya njia na wao watashangaa kwa jina la Yesu.
Hey. Kabisa.
Sema amina kubwa.
Amina kubwa.
Nani ananisikia aseme mimi hapa napokea.
Mimi hapa napokea.
Yule yule Yusufu wakamkuta mlangoni.
Hey. Yes.
Wote wakahamia Misri.
Yes.
Walipohamia Misri baada ya Yusufu kufa na mfalme wa kipindi hicho kufa, Farao wa kipindi hicho kufa, alipokuja mfalme mwingine aliwafanya wale watu kuwa watumwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio wana wa Israeli walioingia utumwani. Lakini chanzo ni nini? Waliuza baraka zao, wakalazimika kwenda kuzitafuta zile baraka zao. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Baraka zako ninazihitaji kwa viwango vya juu.
Baraka zako ninazihitaji Kwa viwango vya juu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Baraka zako ninazihitaji kwa viwango vya juu.
Baraka zako ninazihitaji Kwa viwango vya juu.
Ile neema ya kustawi initembelee kwa jina la Yesu.
Ile neema ya kustawi initembelee Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mazuri tena.
Amen. Amen.
Ngoja nikufundishe kitu upate kunielewa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna mstari mwembamba baina ya mtu ambaye anaamini maneno ya watu na kufilisika.
Yes. Amen. Yes.
Kuna mstari mwembamba sana.
Ndio.
Akifanya tu hivi kafilisika.
Yes.
Kuna mtu anakuletea ushauri akuhamishe kwenye njia ya baraka.
Ndio. Yes.
Ukaharibikiwe.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu akusaidie.
Napokea.
Kitabu cha Isaya. Isaya 43 mstari wa 5, soma hapo.
Isaya 43 mstari wa 5, nitaisoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, Usiogope.
Ndio. Usiogope.
Maana mimi ni pamoja nawe.
Mimi Mungu niko pamoja nawe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Nitawaleta wazao wako, manake nitawarejesha. Sema amina.
Amen.
Kule wazao waliopotea nitawaleta.
Ndio. Yes.
Kwa nini Mungu asikuletee ile nguvu ya kumiliki pesa?
Hapo.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Kwa nini Mungu asikuletee kibali ukakubalike mtaani?
Amen.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Kwa nini Mungu asikupe mdomo wenye kusikilizwa?
Ndio.
Kuna watu hapa wanaongea na wasikilizwi.
Kabisa kabisa.
Mungu akurejeshee ile nguvu iliyopotea.
Yes.
Endelea kusoma.
Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie,
Magharibi, kaskazini, toa, na kusini usizuie.
Waleteni wana wangu kutoka mbali.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo leo, tarehe 29,
Leo leo,
Tarehe 29, maisha yangu, ninayaamuru, wewe maisha yangu, badilika, uinuke tena, Kwa jina la Yesu.
maisha yangu, ninayaamuru, wewe maisha yangu, badilika, uinuke tena, kwa jina la Yesu. Sema wewe maisha yangu, ninakuamuru, badilika, inuka tena, kwa jina la Yesu.
Wewe maisha yangu, ninakuamuru, badilika, inuka tena, Kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa, niachie, kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa, niachie, Kwa jina la Yesu.
Roho ya umaskini, niachie, kwa jina la Yesu.
Roho ya umaskini, niachie, Kwa jina la Yesu.
Roho ya madeni, niachie, kwa jina la Yesu.
Roho ya madeni, niachie, Jina la Yesu.
Roho ya kukataliwa, niachie, kwa damu ya Yesu.
Kukataliwa, niachie, Kwa damu ya Yesu. Sindikiza na makofi makubwa. Yes.
Amina.
Yes.
Mguse jirani, mwambie sikiliza hii.
Sikiliza hii.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli 37,
ndio,
ukishuka nayo hapa chini, maandiko yanasema hivi, mkono wa Bwana ulimchukua Ezekieli ukampitisha kwenye uwanda.
yes, ndio, ndio Yes.
Kisha Mungu akamuuliza Ezekieli, mwanadamu, unaona nini?
ndio, yes, Hapo.
Mguse jirani, mwambie unaona nini kwenye maisha yako?
Unaona nini kwenye maisha yako?
Mungu anamuuliza Ezekieli, unaona nini?
hey, Ndio.
Ezekieli akasema, naona bonde.
Yes.
Na hili bonde limejaa mifupa mikavu.
ndio yes, Yes.
Inawezekana Ezekieli aliona mifupa mikavu.
ndio Ndio.
Wewe ndoa yako sio kama mifupa mikavu.
Hapo.
Biashara yako sio mifupa mikavu.
Mifupa mikavu.
Sema tena amina.
Amina.
Yes.
Inawezekana yeye aliona mifupa, lakini wewe maisha yako ndio mifupa mikavu
ndio, kabisa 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 kabisa.
Bwana Mungu anamrudia Ezekieli, mwanadamu, hii mifupa uliyosema umeiona inaweza kuishi?
ndio, Hapo.
Mungu ndo anamuuliza mwanadamu, inaweza kuishi?
ndio, Yes.
Jamaa akasema mimi sijui.
Amen.
Mungu wewe ndio unayejua.
Kabisa.
Bwana Mungu anamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa, uitabirie mifupa, uisemeshe mifupa, uisemeshe mifupa, hii iliyoko kwenye bonde, isemeshe, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
ndio, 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 hey, ndio, hey, Sikia.
Bwana Mungu asema hivi, nitatia pumzi na nyinyi mtaishi tena.
ndio, Kabisa.
Kuna mtu ndoa yake inatikisika Uwezo wa hiyo ndoa kutulia upo kwenye mdomo wako
ndio kabisa. hey, kabisa. Hapo hapo.
Usilalamike, itamkie mazuri ndoa yako itabirie, inaweza kuinuka Kuna mtu maisha yake ni ya ungaunga, umaskini umemtawala.
hapo, kabisa kabisa, ndio, kabisa. ndio Hey!
Nguvu ya kutoka kwenye umaskini unayo hapa
ndio kabisa.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Jifunze kutamkia biashara yako.
Yes.
Wewe biashara, jana nimeuza kidogo, ile roho ya kuuza kidogo naikataa.
ndio, Yes.
Nataka nipate vingi Na Mungu anakujalia.
kabisa. Yes.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu anamjaribu Ezekieli, je, mwanadamu, hii mifupa yaweza kuishi?
yes, Hapo.
Hii mifupa inaweza kuishi?
ndio Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Inawezekana ni wewe.
Yes.
Kama yule jamaa alivyosema, ole wangu hii chuma cha shoka nilikiazima.
ndio, Hey!
Lakini unaweza ukatabiria na vikarudi tena Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
kabisa.
Bwana Yesu.
Nataka nikusikie kwa sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema maisha yangu, ninayaamuru, yafanikiwe, kwa jina la Yesu.
maisha yangu ninayaamuru yafanikiwe Kwa jina la Yesu.
Sema maisha yangu, ninayaamuru, yafanikiwe, kwa damu ya Yesu.
maisha yangu ninayaamuru yafanikiwe Kwa damu ya Yesu.
Sema yeyote, aliyepanda, mabaya, yale mabaya, yakaote kwake, kwa jina la Yesu.
yeyote aliyepanda mabaya, yale mabaya yakaote kwake, Kwa jina la Yesu.
Kwanza sasa Bwana Yesu, ninaamuru uchumi wangu uinuke tena.
Bwana Yesu, ninaamuru uchumi wangu uinuke tena.
Ninaamuru wateja wa biashara yangu warudi tena.
Ninaamuru wateja biashara yangu Warudi tena.
Sema njoo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Umeanza kunielewa, useme amina.
Amina.
Mungu anamwambia Ezekieli, hii mifupa mikavu inaweza kuishi?
yes, Amen. Yes.
Bwana Mungu anasema mimi sijui.
Ndio.
Wajua wewe.
Yes.
Wajua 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 wewe.
wewe. wewe. wewe Bwana. Bwana, yes.
Piga makofi mazuri.
Amina. Yes. Yes.
Kuna vitu vya watu vimepotea, vinarejeshwa.
Ndio. Yes.
Kuna vitu vya watu vimepotea, vinarejeshwa.
Ndio. Yes.
Kuna vitu vya watu vimepotea, vinarejeshwa kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Kuna vitu vya watu vimepotea, vinarejeshwa tena.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo ya watu yameharibika, yanarejeshwa leo.
Hey! Ndio.
Ninatabiri kama nabii, yale maisha yako yaliyopotea, Yesu ayarejeshe tena.
Ndio. Yale yale. Kabisa. Yes. Yes. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Usikate tamaa.
Yes.
Ni kweli unalia inaumiza.
Yes.
Usikate tamaa.
Ndio Bwana.
Ni kweli unalia inaumiza.
Nauma.
Usikate tamaa.
Yes.
Wakati wa kulia upo na wakati wa kufurahi upo.
Ndio. Kabisa. Yes.
Inua mikono yako hapo ulipo.
Yes.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
Yes. Ndio Bwana.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Imba kwa sauti. Oh, je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno usilo, tamka tu, liweza. Kuna neno. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usilo liweza. Kuna neno. Usipoimba nani akusaidie? Kuna neno usilo liweza. Kuna neno. Je, kuna neno gumu lolote usiloweza? Usilo.